Na mtazamaji, ni Jumaa nyingine njema ambapo tunakutana tena kwa taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki, ambapo kila siku ya Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 2 usiku tunajadili taarifa kubwa ambazo zimegonga vichwa vya habari humo nchini. Na leo katika sehemu yetu ya kwanza ambayo ni kinyang'anyiro cha mwaka 2017 tunajadili yale mauaji ambayo yameshuhudiwa katika kaunti ya Baringo. Kufikia hii leo kumekuwa na taharuki nyingi ambayo inashuhudiwa katika eneo hilo, ikikisiwa kwamba takriban mifugo 100 wameibwa. Idadi ya watu ambao wanasemekana kufariki kufikia sasa ni 6. Tutakuwa tukijadili mengi zaidi kuhusu ni nini haswa ambacho kinasababisha taharuki ambayo inashuhudiwa katika kaunti ya Baringo. Muda si muda tutakuwa tukiwasiliana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei aweze kutueleza kuhusu yale ambayo ameyashuhudia leo na hata kuna kilipicha kuhusu taharuki ambayo imeshuhudiwa katika maeneo hayo. Leo studioni pia tuko na Solomon Komen ambaye ni mwandishi ambaye amekuwa akizuru maeneo ya Baringo kunakili nini haswa ambacho kinaendelea. Amezungumza na wenyeji katika maeneo hayo, atakuwa akitueleza kuhusu simulizi zao. Na pia tuko naye William Kamket ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Baringo, na tunakushirikisha pia mtazamaji kwa kuuliza, je, kwa maoni yako unadhani uhasama katika jamii husababishwa na nini? Je, kwa maoni yako unadhani uhasama katika jamii husababishwa na nini? Watakuwa wakitueleza pia iwapo uhasama ambao unashuhudiwa katika kaunti ya Baringo unatokana na uchochezi wa kisiasa au kweli unatokana na uhaba wa rasilimali. Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Wasiliana nasi kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNnews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
We announce the untimely death of our much beloved and respected governor of Nyeri County.
Risala za rambirambi zatolewa kwa familia ya gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua aliyefariki London alikokuwa amelazwa hospitalini. Wagonjwa wataendelea kupata dhiki baada ya kikao cha usuluhishaji kati ya makundi husika kusambaratika.
Wakati waligundua kuna watu hapa ndani, wakapiga marisasi zingine juu.
Na watu watatu wafariki huko Athi River kutokana na mzozo wa ardhi, jamii mbili zadaiwa kukwaruzana. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza kwa taarifa ya tanzia ambapo risala za rambirambi zinazidi kutolewa kwa familia na wakazi wa Nyeri kufuatia kifo cha gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua. Gachagua amefariki mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia leo jijini London katika hospitali ya Royal Marsden alipokuwa akipokea matibabu.
Gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua amefariki usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Royal Marsden jijini London. Taarifa za kifo chake zilipashwa kwa Wakenya kupitia naibu gavana wa kaunti hiyo ya Nyeri, Samuel Wamathai.
It is with immeasurable grief and indescribable pain that we announce the untimely death of our much beloved and respected governor of Nyeri County, His Excellency Honorable Nderitu Gachagua, early this morning, Friday, 24th February 2017, while undergoing treatment in a London hospital.
Gachagua ambaye alikuwa ameugua saratani kwa muda aliwahi kuhudumu kama mbunge wa Mathira kabla ya kusimamia wadhifa wa ugavana na kunyakua kiti hicho mwaka wa 2013 kupitia chama cha GNU.
The following are the three charges.
Mnamo Septemba mwaka jana, Gavana Gachagua aliponyoka kung'atuliwa mamlakani na Seneti baada ya bunge la kaunti ya Nyeri kupitisha hoja ya kumng'atua. Wakati huo, Gachagua alituhumiwa kwa kukosa kufuata sheria zinazohusu matumizi ya fedha za umma pamoja na zile zinazosimamia utendakazi wa serikali za kaunti.
Gachagua ambaye amefariki akiwa na miaka 64 anakumbukwa kwa kumbwaga kigogo wa siasa za Nyeri Ephraim Maina kwenye uchaguzi wa ugavana mwaka wa 2013. Mashirima Kapombe, KTN News.
Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa waliotuma risala za rambirambi kwa familia, jamaa na marafiki wa marehemu Nderitu Gachagua. Wakati huo huo, Wakenya wa matabaka mbalimbali walijitokeza mtandaoni kutoa rambirambi na pia hisia tofauti kuhusu maisha ya mwenda zake kabla ya kifo chake. Lofty Matambo anaarifu.
Kifo hakibishi hodi, na kama ilivyo siku zote, mara hii pia huzuni ilitanda si nyumbani kwake Iriga Nyeri pekee, bali pia mitandaoni chini ya hashtag Rest in Peace Gachagua. Katika mtandao wa Twitter, Rais Uhuru Kenyatta alimtaja Gachagua kuwa kiongozi mkakamavu aliyeacha mfano mwema. Seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe vilevile akaelezea maumivu yake ya moyo kutokana na kifo cha Gachagua.
We all knew him well and have worked with him closely for the people of Nyeri and the country at large.
Honorable Nderitu Gachagua tried and he meant well to try and improve the return on the coffee for the farmers.
Kinara wa muungano wa NASA Moses Masika Wetangula vilevile alimtaja mwenda zake kwa kiongozi aliyekuwa kielelezo kwa mamia ya watu. Kutoka kwa baraza la magavana, mwenyekiti Peter Munya amemtaja Gachagua kwa kiongozi mkakamavu aliyejitolea kuwahudumia wakazi wa Nyeri. Lakini Wakenya hawakuacha kutoa hisia zao tofauti kwa marehemu aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya zaraa, yaani kilimo, aliyehudumia kwa azma ya hali ya juu licha ya kutaka kung'atuliwa mamlakani mara mbili. Asamo akauliza swali, ni kwa nini tusambaratishe huduma za afya kwenye kaunti kisha tutafute matibabu ng'ambo? Desmond Barongo akatamba mitandaoni kwamba ni kwa nini habari hizi zitambe kulia na kushoto. Lakini ujumbe tofauti ukatoka kwa Joshua Njenga aliyetoa hisia kuwa wale wanaokejeli mauti ya mtu wanafaa kusubiri hadi yawafike, kisha watajua umuhimu wa kuhitaji muda mwafaka wa kupumzika kwa amani. Tayari familia yake imeanza maandalizi ya mazishi na pia kusafirisha mwili wa mwenda zake kutoka Uingereza alikokuwa akipokea matibabu hadi nyumbani kwake ili kusitiriwa. Makiwa kwa waliofikwa na msiba.
Na mwili wa marehemu unatarajiwa kuwasilishwa nchini kufikia siku ya Jumatano wiki kesho. Kwa familia, jamaa, marafiki, wakazi wa kaunti ya Nyeri na taifa zima, tunatoa pole. Tume ya kutetea haki za binadamu nchini KNHCR sasa imezitaka pande husika kwenye mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 82 leo kulegeza msimamo ikiwa suluhisho mwafaka litapatikana. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, tume hiyo imetoa hadi Jumanne wiki ijayo kwa muungano wa kutetea maslahi ya madaktari au KMPDU na serikali kulegeza msimamo kuhusu matakwa yao, la sivyo itawasilisha ripoti mahakamani ya yale yaliyojiri. Ni jana tu ambapo mahakama ya rufaa ilitoa makataa ya siku 7 kwa pande hizo mbili kuafikia suluhu kuhusu mgomo huo. Nyingine ya tanzia ni kwamba watu watatu wamefariki katika mtaa wa Athi River, kaunti ya Machakos, pale hali ya taharuki ilizuka. Inasemekana watu wasiojulikana waliwavamia wenyeji usiku wa kuamkia leo kwa nia ya kuwafukuza katika makazi yao. Watu wanaodaiwa kuletwa kwa mabasi 4 kutoka eneo la Githurai jijini Nairobi waliharibu nyumba zote za wakazi hao leo majira ya asubuhi. Wanadai kuwa kundi hilo lilipofika halikuwa na silaha, ila baada ya muda mfupi gari ya aina ya Probox lilifika likiwa limejazwa silaha kama vile panga. Polisi wa Athi River wameripoti kuwakamata vijana 100 waliohusika katika shambulizi hilo.
Watu waliletwa hapa kutoka Githurai wakaanza kugonga manyumba. Wakati waligundua kuna watu hapa ndani, wakapika marisasi nyingine juu. Walipobomoa manyumba saa 8, wakaingia mangari na wengine walikuwa na motorbike wakaenda. Leo asubuhi mwendo wa saa 2 na saa 2 Ndio basi nne za Githurai 45 ziliingia hapa na watu vijana, na kufuatia ikakuja Probox ikaleta mapanga na uta ikawaletea na zikapotea.
Sisi wenyewe vile tumegawana hizi shamba, tumegawia society 16 na kila society imetosheka ile shamba tumeipatia. Tumepea society 16 na kila mtu amepata kwake, na sisi hatusumbuanangi.
Nataka kuambia serikali ya Jubilee, ikiwa haiwezi kulinda haki ya watu wa hapa Mavoko na sheria yao na haki yao wananchi maskini, sisi tutajilinda wenyewe. Kwani si wamekuja wako au wameondoka? Nani amewaondoa? Na mlikuwa nusu, safari ile ingine tutakuwa wote na mimi nitakuwa katikati.
Na mtazamaji, katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa leo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, uhasama katika jamii, baina ya jamii unachangiwa na nini? Je, kwa maoni yako unadhani uhasama katika jamii unasababishwa na nini? Hayo na mengine mengi ni muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya Swala Nyeti. Endelea kututumia kauli zako na tutazijadili kwa kina. Tukiwa bado katika masuala yanayohusiana na swala ambalo tunalijadili katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa ni kwamba seneta wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo amewatahadharisha viongozi wa Baringo dhidi ya kutoa matamshi ya kuwachochea wananchi katika masuala ya usalama. Akiandamana na spika wa kaunti ya Baringo William Kamket, Lonyangapuo amesema kuwa polisi wafanye uchunguzi kuhusu mauaji ya wanasiasa wawili huko Baringo.
Kuna viongozi wengine wameanza kutapatapa, badala ya kutuliza watu wanaanza kusema pengine hii iletwa na kina fulani, pengine hii iletwa na chama fulani. Hakuna chama inalete wauaji. Nataka nionye mheshimiwa kama vizuri sana. Niliona clip jana akiongea kwa bunge akisema pengine ni wana KANU. KANU ni nini wewe unaongea juu yake? KANU imetawala Kenya tangu 1963 mwaka 15 kwa utawala ya the late Mzee Jomo Kenyatta. Hatukuona hiyo tabia kama hiyo Baringo.
Anybody who is killing in the name of revenge, or anyone who is stealing anybody else's livestock in the name of revenge, it is the responsibility of government to ensure that those people who take the law into their own hands are apprehended.
Mtazamaji, tunaingia sasa katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Jinsi ambavyo umemwona pale, spika wa kaunti ya Baringo yuko hapa studioni, atakuwa akituarifu mengi zaidi kuhusu ni kina nani hawa ambao wanachochea uhasama katika kaunti ya Baringo. Lakini kwanza kabisa tupate taswira ya hivi karibuni kutoka maeneo hayo, na tunaungana kwa njia ya simu na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye amekuwa katika maeneo hayo hii leo. Elvis, hujambo? Tueleze nini haswa ambacho umekishuhudia katika kaunti ya Baringo?
Sijambo Zubeida, hivi sasa nipo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo tunapozungumza hivi sasa ndo imefika awamu ya naibu wa rais William Ruto kuweza kuwazungumzia wakazi wa maeneo haya. Awali tuliona seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen akiweza kuzomewa na baadhi ya wakazi kwa kile kilichoonekana kwamba alikuwa anajaribu kujipendekeza mbele ya naibu wa rais William Ruto. Lakini hata hivyo, mida ya asubuhi ambapo tuliweza kufika hapa, labda kuambia mida ya saa 5 hivi kuelekea saa 6, ni kwamba wakati tu tunaweza kufika katika maeneo haya tuliweza kushuhudia kwamba risasi zikiweza kuwaka moto kwa wale wanadaiwa kwamba ni labda mahasimu kutoka jamii jirani ambao walikuja kuiba mifugo. Takriban asubuhi ya leo ama kufikia sasa ni kwamba mifugo 150 waliweza kuibiwa. Zubeida, hii inajiri wakati ambapo naibu wa rais William Ruto alikuwa anatarajiwa kuja katika maeneo haya. Kwa hiyo ni kinaya kilioje kwamba naibu wa rais William Ruto anatarajiwa kuja katika eneo hili na mifugo anaibiwa kilomita chache kutoka hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunataraji kwamba hatazungumza nini, na kwa wale ambao wamezungumza kabla ya naibu wa rais kuzungumza, hivi sasa wamemwambia naibu wa rais William Ruto hana budi ila kulala hapa usiku wa leo ili naye aweze kushuhudia Milio ya risasi ambayo imeendelea kushuhudiwa kila kukicha. Awali tuliona wanafunzi vilevile wameweza kuenda hadi nyanda za juu ili labda kujiepusha na labda makali ya risasi ambayo iliendelea kushuhudiwa siku za hivi karibuni. Ni hapo Jumatatu tu ambapo dereva wa basi aliweza kupigwa risasi. Vilevile Jumapili tukaona jamaa mmoja alikatwa kichwa na kichwa chake hadi leo labda hakijui mahali ambapo kilienda. Kwa hiyo utovu usalama umeendelea katika eneo la Kerio ama bonde la Kerio, na si Kerio tu bali pia katika jamii jirani ambayo inaaminika kuwa eneo bunge la Tiaty. Kwa hiyo labda wakati naibu wa rais William Ruto anapozungumza na pia labda yule spika ambaye mko naye katika studio, basi itakuwa ni nafasi nzuri aweze kufafanua ni nini chanzo ama suluhu ya kuweza kukimaliza kabisa labda uhasama huu wa mara kwa mara. Vile vile Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet yuko hapa leo, tunatarajia kwamba kusikia ni nini hasa ataweza kuhakikishia wakazi wa maeneo haya kwamba usalama wao utazingatiwa kwa kiasi kikubwa.
Naam, Elvis, kabla sijakuacha ili uweze kufuatilia atakachokisema naibu rais William Ruto, nikuelekezee lile swali ambalo umeniomba nilielekeze kwa spika. Unapozungumza na wenyeji wa maeneo hayo, wanasema tatizo ni nini haswa? Kwa sababu inaonekana kwamba ni kama kuna mkanganyiko. Wengi wanasema kweli ni uhaba wa rasilimali na wengine wanasema ni uchochezi wa kisiasa. Unapozungumza nao wanasemaje?
Asilimia kubwa labda ya wale niliweza kuzungumza nao wanasema kwamba hapa tutasema tena ni uhaba wa rasilimali, manake kama mtu anaweza kumpiga risasi dereva wa basi ambaye alikuwa akienda mazishini, kwa hiyo ina uhusiano gani kwamba yule dereva wa basi anapigwa risasi wala ana mifugo? Kwa hiyo asilimia kubwa wanasema huu ni uchochezi mkubwa wa kisiasa kutoka kwa wanasiasa wenyewe. Kwa hiyo kama kuna watu wanapaswa kuzima moto huu ambao umeendelea kuwaka kwa miaka mingi, basi ni wanasiasa wenyewe wanapaswa kuzima. Kama ni uhaba wa rasilimali ndio upo, lakini kwa asilimia chache. Lakini je, mtu anaweza kumuaje mwenzake ambaye alikuwa hajishughulishi wala hana njia yoyote ile ya kutaka labda kuiba mifugo kwa njia moja ama nyingine?
Naam, shukran sana Elvis, tutakuwa tukiungana nawe mwendo wa saa 1 utupashe mengi zaidi kuhusu atakachokisema naibu rais William Ruto na bwana Boinnet kuhusiana na taharuki ambayo inazidi kushuhudiwa katika maeneo hayo. Usikose taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Elvis Kosgei atatuletea kina ya mambo ambayo yanaendelea katika maeneo hayo. Hapa studioni nilivyokuarifu ni kwamba tuko naye William Kamket ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Baringo. Karibu sana.
Asante.
Naam, na tuko naye Solomon Komen ambaye ni mwandishi ambaye amekuwa akifuatilia matukio ambayo yanaendelea hasa Baringo Kusini, sivyo? Karibu sana. Tuanze nawe Spika, umekisikia kile ambacho mwenzetu Elvis Kosgei amesema na ameniomba nikuelekezee swali hili. Nini ambacho kinafanyika katika kaunti ya Baringo?
Well, jambo la kwanza ni kwamba yale mauaji yaliyotendeka Ijumaa iliyopita ya wale viongozi wawili, MCA wa Loiyamorock Mheshimiwa Kibet Cheretei na rafiki yangu Injinia Kitambaa, kwa maoni yangu kumekuwa na utulivu katika kaunti ya Baringo kidogo. Hakujakuwa na maneno sana kwa the last few days, few months. So jambo la kwanza ni serikali ifanye haraka sana. Jana wametueleza kwamba wamepata watu suspects sita ambao wana investigate. Ni vizuri sana kujua ni nani hao ambao waliua hawa viongozi kinyama katika hoteli. Haya mambo mengine ya mauaji na uwizi wa mifugo, haya ni mambo serikali inatakana ifanye haraka sana, namna ya kutafuta wale ambao wanafanya hiyo biashara ya kuiba na kuua watu.
Kwa hivyo unachotueleza ni kwamba ule wizi wa mifugo, Elvis ametueleza kwamba takriban mifugo 150 wameibwa. Kuibwa kwa mifugo hao kunasababishwa na mauaji hayo ya wawili hao wanasiasa, ama nini haswa? Kwa sababu tunataka kupata picha halisi ya nini ambacho kinaendelea katika kaunti hiyo.
Uwizi wa mifugo imekuwepo, ila sasa wakati kumekuwa na hii hali ya taharuki, wakati viongozi waliuawa, Wakorofi ambao wamekuwa wakingoja, unajua wakorofi wako kila mahali. Wakati huu wamechukua ile, kwa Kiingereza they have taken advantage of this fluid situation. Kwa hiyo ni serikali sasa kuweka nguvu ili kusaidia raia, kwa sababu sio vizuri kwamba umesikia jambo fulani imefanyika, viongozi wamewawa, wewe mwenyewe unachukua sheria mikononi mwako. Haikubaliki katika sheria yoyote katika jamii. Kwa hivyo ni serikali inatakana kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna usalama katika all parts of the country. Yes.
Naam, kuna serikali ndio, na wengi wameelekeza jukumu hilo kwa serikali kwamba isuluhishe mambo ambayo yanashuhudiwa katika kaunti ya Baringo. Lakini nikikunukuu vile ambavyo ulikuwa ukizungumza pale ukiwa na bwana Lonyangapuo, umesema kuna wanasiasa wawili ambao wanastahili kuchunguzwa. Wanasiasa hao ni kina nani?
La. Sijasema hivyo. Hiyo si mimi. Yeah.
Lakini kuna wanasiasa ambao wanakisiwa kwamba wamehusika katika uchochezi ambao umesababisha, na iwapo hukusema, lakini kuna wanasiasa ambao mnataka wachunguzwe.
Sio mimi nimesema hiyo. Unajua juzi wakati mauaji ilitokea, rafiki yangu ambaye ni mbunge wa Tiaty aliongea bungeni na akasema kwamba wale waliua Engineer Pepe na MCA Kibet ni kutoka jamii ya Watugen. Alijuaje? Unaona? Alijuaje kwamba ni hao? Kwa hiyo kwa kiongozi kuongea hivyo inamaanisha kwamba yeye mwenyewe ameambia jamii ya Wapokot kwamba jamii ya Watugen ni maadui. Unaona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa kuongea, that was careless talk from the MP.
Tukija kwa Solomon, umekuwa ukiandika, umebaini nini kufikia sasa kuhusu taharuki ambayo imezidi kushuhudiwa katika kaunti ya Baringo?
Asante sana Zubeda. Kwa muda nimekuwa nikiandika ujumbe ama habari toka Baringo, na kwa mara nyingi kila mwezi lazima kukuwe na tukio kama hilo, lakini kwa sasa imeenda sana na vile Mheshimiwa Kamket ameweza ku highlight ni kwamba ambayo yanaendelea kwa sasa ni somehow ni kama hao wakora wanachukua, they are taking advantage of the situation.
Na wakora ni kina nani?
Wakora ni wakora kama kawaida, lakini la muhimu ni kwamba mbona serikali hatujawahi sikia any arrests, hakujawahi kuwa na mtu yeyote ameletwa kotini na hata kufungwa kwa maafa hayo. Sasa inamaanisha kwamba serikali kuna kitu ambacho hawafanyi vizuri. Kama leo kwa mfano, sijui kama mshasikia, naibu wa rais, the deputy president, alikuwa pale Bartabwa, Baringo North. Wakati ambapo alikuwa anaongea, milio ya risasi ikasikika. Waliokusanyika kumsikiza naibu wa rais ilibidi wametoroka na mkutano ukaisha hivyo. Now, swali langu ni je, mbona hata hawaogopi serikali? The second highest office akiwa pale hata waheshimu. Hawa wakora wako na protection kiasi gani?
Kwa hivyo mnamaanisha kwamba hawa wakora ni watu kutoka nje au ni watu kutoka hiyo jamii? Ni watu kutoka nje ambao wanakuja kuvamia au ni watu kutoka hizo jamii zinazoishi kaunti ya Baringo ambao wanavamia?
Hawa watu wako na sisi, na naamini kwamba hata hao wenzetu ambao ni the leaders pale Tiaty wanaweza kuwa wanajua, kwa sababu hao ni wapiga kura pale, hao ni wenyeji wa pale. Wakati ambapo wanafanya mambo ya maendeleo wanawatembelea pale ndani. Naamini kwamba hawa watu wanajulikana. Na mwaka wa 2020, sorry, 2014, kulikuwa na mkutano wa amani pale Nginyang, na mkubwa wa the DC, or rather the deputy county commissioner there, akasema kwamba ako na list ya wakora na ataweza kuwakamata. Tangu wakati huo sijawahi sikia mtu kama amekamatwa na ameletwa kotini. So kwangu mimi naamini kwamba serikali wanakosea raia, hawafanyi ambacho wanafaa kufanya.
Ukiangalia pale Mount Elgon mwaka wa nadhani ilikuwa 2003, 2003 operation ilifanyika and the army bado wako pale hadi kwa sasa, na tukizungumza kwa sasa amani upo pale Mount Elgon. Mbona chochote haijaifanyika Baringo tangu 2005?
Labda kwa kujibu swali la nini kinachofanyika katika kaunti ya Baringo, labda tuangazie historia. Mauaji haya yalianza vipi? Tuseme hata wizi wa mifugo ulianza vipi katika kaunti ya Baringo na ulianza lini?
Mimi nimezaliwa na nimekuwa kama kijana nikapata haya maneno yanaendelea. Vile kwa maoni yangu ni hivi. Serikali tangu serikali ya ukoloni and successive independence governments haijaipa maanani hizo eneo, the pastoralist region, eneo la Turkana, eneo la Samburu, eneo la Pokot, pande Isiolo, all the way hiyo corridor hiyo. Naelewa. Unaona, kwa mfano sahi sio Baringo peke yake. Wale wamehama kutoka Baringo kwenda kutafuta malishoni, wamevamia mashamba za watu kule Laikipia. Unaona? Kuna in English there is increasing desertification coming from the north. Unaelewa? Alafu kutegemea mifugo bila kazi, bila elimu. Unaelewa eh? Kwa hivyo mtu anategemea hiyo mifugo. Hiyo mifugo ikiibiwa, balaa. Ikikufa njaa, balaa. Unaelewa? Kwa hiyo serikali inatakana kubadilisha mienendo yake, kubadilisha jinsi imekuwa ikipanga mikakati ya that region. There has to be a paradigm shift. Kwa mfano, kwa nini okay, tumekuwa tukisikia hivi majuzi serikali ya Jubilee unasikia kwamba wafugaji, I mean, wakulima wa kahawa deni zao zimetupiliwa mbali, wakulima wa chai deni zao kiasi fulani na hao wafugaji ni nini ambayo serikali imewasaidia ili kuacha kutegemea mifugo peke yake? Unaelewa? Kwa mfano kule mahali natoka sehemu ya Pokot, Tiaty na even the other sides, utapata mtu hana shule yenyewe ni shida. Mtoto anaenda shule kuanzia class 1 hadi class 3, wazazi wamehama, shule inapotea. Kwa nini hatujajenga nomadic schools za kutosha? Kwa nini hatujajenga hizo shule? Kwa sababu watu wakipata elimu, their world view inabadilika. Lakini mtu mwenye hajapata elimu hana tegemeo lingine lolote, hana skill lingine lolote. Serikali kwa sasa ingekuwa imeanzisha hii mradi wa geothermal ambaye Baringo iko na, tumeelezwa na wataalamu kwamba Baringo iko na capacity ya 3000 megawatts of geothermal potential, and that is in Tiaty. Kwa nini serikali haijatengeneza hiyo? Kwa nini haijaanza mpaka sasa?
Na maeneo hayo yana viongozi,
Kuna viongozi aina mbalimbali dunia hii.
lakini
Kuna viongozi wengine ambao kazi yao ni wakichaguliwa wanaenda Nairobi kwenda kukunywa Tusker na mandasi. Hawashughulikii maneno ya watu wao. Ndio maana sisi wengine tunawania huo uongozi. Na wakati huu nina imani kwamba sisi wengine tukiingia, ambao tuko na roho ya kutetea raia, tuko na vision, tutaweza kuona kutetea kuwe na mabadiliko both at the county level and at the national level.
Solomon, hilo swali ambalo nimemuuliza spika, iwapo kuna viongozi katika maeneo hayo, kwa sababu ninapowasikiza nyote wawili mnasema kwamba ni kama mnaelekeza kidole cha lawama kwa serikali.
Serikali, ilhali maeneo hayo yana viongozi ambao wamechaguliwa na wenyeji, wenyeji ambao wanatarajia kwamba watimize matakwa yao.
Yep.
Ina maana kwamba viongozi wa maeneo hayo ambao wamechaguliwa hawatekelezi kile ambacho kinastahili. Iweje kwamba lawama yote inaelekezwa katika serikali ya taifa?
Viongozi wapo, hata mwenzangu hapa ni speaker wa County Assembly ya Baringo. Na mbunge wao ni mkubwa ama mwenyekiti wa kamati ya security pale National Assembly. Tukielekeza lawama kwenye serikali ni kwa sababu labda huyu kiongozi ambaye ako pale ako na, they call it protection kutoka kwa serikali. Sijui kama unanielewa hapo.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Hujanielewa. The MP pale, mbunge wa Tiaty ambaye ni Mheshimiwa Asman Kamama, yeye ndio mwenyekiti wa Parliamentary Security Committee. Swali ni je, mbona yeye anatoa yale matamshi ambayo imefanya watu wakauliwa?
Lakini hilo hatuwezi kulithibitisha hapa katika naam.
Hatuwezi, lakini ukiangalia vizuri vile alieleza kwa parliament na pia statement yake pale akiwa Mombasa, alisema kwamba sio mimi niliua watu, ni wale jamii ya watu fulani ndio walifanya hivyo. Sasa yeye kama mbunge wa pale Tiaty, wenyeji wa Tiaty watasemaje kama kiongozi wao amesema sio mimi ni wale?
Haya, wengine wanasema ni Wapokot ambao wana uchokozi. Spika atakuwa akitueleza iwapo ni kweli Wapokot ndio wanaochokoza wale wanaoishi katika maeneo ya Baringo. Sijui kama ni kweli, lakini si kuna Wapokot pia ambao wanaoishi kule. Utakuwa ukitueleza uhalisia wa mambo kweli kuhusiana na uchochezi huu unaodaiwa kutoka kwa wanasiasa na suluhu itakuwa ni nini. Muda si muda, mtazamaji, pia tutakuwa tukiangazia kauli zako kuambatana na hisia zako kuhusu uchochezi ambao tunaoshuhudia katika jamii. Usiende mbali.